Hapa ni Sapolito Lounge, ni katikati ya jiji la Dodoma, barabara ya 8. E bana, hapa nimekutana na MC Pilipili, nifate, yuko na mengi ya kuzungumza. Kama unavyojua MC Pilipili ni mwananchi, ni mwana Yanga lialia. Bila shaka atakuwa na machache kuizungumzia mechi yao ya Mamelodi Sundowns. Nifate. MC, mambo vipi?
Bwana poa poa, mambo vipi?
Nashukuru sana.
Bwana nimefurahi sana kufika Sapolito leo bwana. Sema mimi nilishindwa kunywa taratibu taratibu. Ile unakunywa kidogo kidogo. Nimeshindwa. Kwanza juisi zao Sapolito tamu. Ya, alafu ziko vizuri, kwa hiyo mama umeniongeza. Lakini napenda Sapolito kwa sababu Sapolito mazingira yake ni international ndani, kuanzia jinsi unavyohudumiwa, vyakula vyake, jinsi ambavyo imekaa na kila sehemu yake si international. Ndio maana ni moja kati ya sehemu ambayo ukiingia kama unatoka Dar es Salaam, unatoka Mwanza, unatoka Arusha, ukiingia ndani ukakaa, unajiona kama uko kule tu.
Kabisa.
Watoto kutoka Nairobi wakija wakishaingia ndani kama iko kule tu penyewe. Sapolito bwana best.
Ni kweli, nimeona kweli wakati tunaanza mazungumzo hapa uliletewa ukaifuta Na nyingine imeongezeka.
Yeah, kabisa. Nikaipiga. Imeongezeka nyingine. Sasa nikimaliza bana, nimemwambia nataka pia wali na samaki. Wali na samaki, na umeona wanatafutia samaki msichana.
Mdada.
Samaki wa kike.
Mdada.
Samaki is a girl. Samaki na maipsi yake. Yaani samaki kama mtendaji wa Mpalanga.
E bana, hayo ni maneno ya MC Pilipili, hajawahi kupoa na kama unavyomuona amekamatia kinywaji, yuko anaburudika. MC Pilipili, hii ni wiki ambayo kwenye soka imechangamka sana. Maana yake vigogo wa mpira hapa Tanzania wote wako kiwanjani, kwa maana ya Simba atatangulia tarehe 29 na Young Africa tarehe 30.
Ni kweli.
Uko ndani ya uzi wa Young Africa. Kwanza we ni shabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa Yanga. Alafu unajua mimi ni shabiki wa Yanga since then yani. Yani since back then, yani toka kipindi hicho cha kina Sekilojo Chambua, kina Edibiru Lunyamila, kina Mohamed Hussein Machinga, kipindi hicho yani kwa kina Saidi Mwamba Kizota, Sanifu Lazaro Tingisha.
Tinga teleza
Ala, hatari. Yani hicho kipindi cha hawa mimi wanaona kina Alimayai hawa wanaona kama mimi wanacheza mpira.
upo kitambo,
Nipo kitambo. Umeona Dodoma kipindi hicho tunajivunia timu inaitwa CDA. Alafu kuna timu inaitwa Waziri Mkuu. Hapa ilikuwa hatari. Sasa mimi kipindi hicho nipo kwenye mpira. Sasa hivi kupitia GSM, unajua GSM na Engineer Hersi, rais wetu pamoja na GSM wameweza kwanza kufanya soka liweze kwenda kwa wenye nalo, umeona? Na wametupa heshima ya kipekee honestly ya katika soka letu. Yeah.
manake wamewarudishia jamii kitu ambacho wanakipenda.
Kabisa, kwa sababu unajua watu wengi sana walikuwa wanapenda mpira lakini walikuwa wanaona kama timu haiendi vile walivyokuwa wanataka. Kwa hivyo this time kwa kweli sisi tunaweza tukasimama kwanza tukajiona sisi yani tuko kwenye mstari mmoja na wale mabingwa. Na ndio maana hata wale walivyokuwa wanapanga mechi zetu zile wamepanga na watu ambao tunawamudu. Yaani unapangiwa na watu wako. Unajua ukiwa unapigana zile nini ngumi, si wao mnaenda kwanza mnapima uzito. Mkipima uzito unapewa mtu ambaye uko naye uzito sawa. Ndio maana Mamelodi chakaza kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha ASEC Mimosas alikuwa yuko chini kiuzito kwa Yanga, ndio maana pambano na ASEC Mimosas halipo, akaletewa Mamelodi Sundowns.
Kabisa, kabisa. Na sisi tumesema Mamelodi kwanza ni watu ambao tunawamudu. Ni watu ambao mchezo tunaojua. Ni watu ambao pia hata Gamondi kocha wetu anawafahamu vizuri. Kwa hivyo sisi tunataka kuishtua Afrika. Tunataka tuishtue Afrika, tunataka tuishtue Tanzania, tunataka tufanye vitu ambavyo watu hawatarajii. Umeona? Na ndio maana sisi tunasema kwamba Mudathiri sisi tutapiga simu. Umeona? Watu tutapiga simu. Umeona? Kwamba tunavyoenda sisi kwenye kuweka vizuri. Sisi ndio ambao tutakwenda kuweka historia ya aina yake katika mechi ya Jumamosi.
Mimi sina shaka na hilo kwa sababu Young Africa mwaka jana imecheza fainali na ilishinda away kwenye fainali na mshindi ndio aliyechukua Kombe lile la kwetu ni ngao ya jamii.
Yeah.
Yes, ndio amechukua dhidi ya Ahly. Manake alikuwa na kiwango kikubwa sana. Hauna hofu kwa Yanga hii ambayo Pacome hatuna taarifa zake ambazo zinatulizisha sana, maana katoka kwenye injury lakini Khalid Aucho. Hauna wasiwasi kuelekea huo mchezo?
Sisi unajua kwanza hatuna sisi kwa jinsi ambavyo Gamondi ametengeneza timu inacheza kitimu. Yani what is the best kwa sisi Yanga, hatuna mtu mmoja mmoja. Kila mtu aliyoko pale yuko vizuri.
Anacheza timu.
Umeona eh? Teamwork vizuri kabisa. Kwa hiyo uwepo wa hata kina Mudathiri kama tulivyosema kwamba kwenye hii si Mudathiri tunapiga simu, yuko vizuri na ataonyesha soka la uhakika. Kwenye kina Mwamnyeto na wengine wote ambao wako vizuri, tutahakikisha kwamba tunapiga vizuri. Na mimi sisi tunaendelea kumwombea heri Pacome, na wasishangae akaingia. Umeona, wasishangae akaingia. Na hata wenyewe of course wanapata nani ya kumshukuru Mungu, wana itakuwaje kwaje na nini, lakini simwambia watu wakae waiangalie soka. Mimi najipanga vizuri kurudi Dar es Salaam ili niwepo kwenye mechi, lakini kama nikiwepo Dodoma mara nyingi huwa nakuja hapa Saporito kuja kuangalia kwa sababu ya mazingira, lakini pia sehemu, lakini pia na aina ya watu ambao unaangalia nao mechi. Maana unajua sehemu nyingine huko shabiki mnaangalia mechi mara chupa imerushwa mara nini.
Timu ikifungwa anarusha bia juu.
Anarusha bia juu. Hapo bwana mmetulia mechi, mara mnashangilia Kiingereza mara mnarudi. Sio unaelewa? Yaani ile mle mkoani nikiwepo hapa Dodoma mara nyingi nakuja Saporito kwa ajili ya kuja kuangalia mechi. Nina uhakika, sisi tuna uhakika na teamwork. Tuna uhakika na kwamba kila mmoja kuanzia kipa wetu mpaka 11 ambao anakuwa Pacome. Lakini sisi tuna uhakika kwamba Pacome awepo asiwepo, hawa Mamelodi umeona wataondoka vichwa chini.
Umemtaja golikipa Djigui Diarra.
Yeah.
Leo Mali wana mchezo. Manake bado hajafika nchini. Na tunapozungumza leo tarehe zimeyoyoma. Haiwatii hofu kwamba huenda akachelewa kwenye mchezo wa kwanza?
Hapana, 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 hapana. Atawahi, atawahi, atawahi. Sababu unajua inategemeana na nani ni mtu wetu. Sio mwambie sisi tuko na GSM. GSM pale kutuma hata ndege imfuate yule na kumrudisha.
Peke yake.
Sasa chopa la jeshi linaenda kumfuata.
Chopa hata la jeshi.
Hili ni tukio kubwa, hili ni tukio kubwa la nchi brother. Hili ni tukio kubwa la nchi, ni tukio ambalo hata mama yetu Samia Suluhu Hassan mwenyewe anajua kabisa, anaangalia watoto wake wanamwakilisha. Na yeye mwenyewe ameongeza pale hata hela za magoli yale jinsi yalivyokuwa.
Ana goli lake maarufu inaitwa goli la mama.
Goli la mama, na amesema ameongeza sasa hivi kama milioni 10 hivi nafikiri. Na yeye mwenyewe anakuwepo kuangalia watoto wake wanafanyaje. Na sisi tumesema hivi, Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama Yanga, Da Young African ndio ambao tutampa furaha. Of course tunawaombea heri vijana wetu, lakini tuna kama taifa linaweza kuaibisha.
Mbona hapo hapo kwenye tunaombea heri vijana wetu ni Yanga au vijana wengine?
Ni Simba, ni Simba, ni Simba. Sasa Simba sababu uwezo sasa, uwezo kwa sababu wale ambao wanakaa nao wako vizuri zaidi yao.
Hutaki Simba ashinde? Shida ni uwezo.
Kwa ndio maana kwa sisi ambao watu wa dini, kwa Yanga tuanze kumshukuru Mungu mapema. Tuanze kumshukuru Mungu mapema kwa nini? Kwa sababu Mamelodi hawa ni watu wa saizi yetu. Maombi yetu yote, hata watu ambao tuiombee Yanga, mimi naomba kwa Yanga sisi tumshukuru Mungu, maombi yote tuelekeze kwa Simba, kwa sababu Simba ni wadhaifu kwa Al Ahly.
Hapana.
Maana wale wanakuja Waarabu wenyewe wale.
Ni sahihi, lakini unakumbuka game za kwenye makundi mlisema hivyo hivyo kwamba Ahly tunamfunga hapa kwetu, lakini mambo yalikuwa tofauti.
Wale ni Waarabu wenyewe. Na Sisi kwa kawaida sisi tuna uhakika kwamba kwetu hapa hatoki mtu. Umeona, hatoki mtu. Ila shughuli ipo kwa Simba. Na mimi nasema hawa wanaocheza nao hawa sasa, hawa ndio Waarabu wenyewe. Maana kuna wale Waarabu wengine ambao mpaka wapia wale haki hapa, haki hapa. Tunataka Mwarabu ambaye Osama bin Laden ni binamu yake.
Ni ndugu yake.
Sio mtu anapia kama Waarabu tu ni wa Tabora hapo. Waarabu wenyewe. Sasa Al Ahly wakikaa pale. Simba.
Muda day ni hapa tu.
Yes. Kabisa.
Mwendo wa hapa.
Sisi ni tunapiga hapa ni muda tu.
Mimi nataka umpigie simu Ally Kamwe, umwambie kipi ambacho anaweza kukifanya kinachoweza kuwaleta wananchi Benjamin Mkapa, waijaze Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Mpigie simu, pigie simu, piga simu, piga simu Ally Kamwe.
Mimi nampigia simu Ally Kamwe, niangalie namba yake.
Piga simu. Pigia simu bwana.
Ngoja, au ipo kwenye simu hii.
Weka sikio.
Ngoja bwana Ally Kamwe.
Weka sikio, sio lazima upige.
Ngoja hii hapa bwana kwanza.
Bana, ni Ali Kamwe, mtazamaji wa MSN, hii ni Ali Kamwe inaita.
Ni Ali Kamwe. Kitu inaita Ali kama Ali, top of the top, hatari. Muda nei tunapiga simu bwana Ali Kamwe. Mimi nimeona tunavyosimama na tumejiweka vizuri. Kwanza nakutakia kila laheri. Ndio. Dodoma tumejiandaa vizuri. Tumejiweka vizuri. Kuna magari ambayo watu wameshaanza kuja huko. Sasa mimi ninachoomba Mudathiri mwenyewe, muda mwenyewe, mwambie Pacome wa Kigogo, Pacome wa Dodoma, MC Pilipili King kama King, naambia tuko pamoja. Sisi ni hapa tu, hapa tu. Tuko pamoja kaka. Hamna noma. Asante. Kaka.
Bana, umetisha.
Kabisa bwana, sio umetisha. Sisi ndio wenyewe.
Unajua Dodoma hapa.
Nataka nimwambie kabisa bwana, kama Ali Kamwe akija Dodoma, tukutane Saporito. Nini?
Borito.
Saporito.
Jina la Kiingereza hilo.
Ni jina Kiingereza ndani ndani.
Unaweza ukang'ata.
Mbona kuna Kiingereza, kuna Kiingereza ndani ndani.
Kiingereza cha ndani cha seminari kile.
Yaani kama unaenda Dodoma basi Dodoma Mpalanga kabisa.
Kwa hiyo Muda Day inaenda kupendeza kama ilivyokuwa Pacome Day.
Hatari. Kabisa kabisa, na tutaweka historia inaweza.
Au inaweza ikazidi.
Na mimi nimesema watu wanasema bwana mtoweza, lakini nimesema sisi hawa wakijichanganya tunawapiga kama Simba. Watu wanaweza wakapigwa 5 pale.
Sasa ukisema kama Simba ndo walikuwa hawaelewi, kumbe 5.
Watu wasiamini inakuwaje? Ni 5 mkono.
Mkono. Hamsa Waarabu wanasema.
Tunaweza tukawashughulikia hamsa. Watu wakaondoka pale na 5 6 kwa sababu magoli ndio yale yale. Watu watakuwa 11. Umeona? Na sisi tunaenda vizuri, tunajiweka sawa, wale tunawamudu tuko vizuri. Bana. Hawa wanaitwa nani hawa Mamelodi. Sasa si niongeaje watanielewa au niongee kama nani? Kama nini ile?
Mapiano.
Kama naongea mapiano.
Waambie.
Zidaba, inzidaba, inzidaba, inzidaba.
5.
5.
Jamani. Mamelodi Sundowns kama hamumuelewi basi mueleweni kwa vitendo. Amesema ni zitakuwa 5 ambazo ni hamsa.
Kabisa. Ni 5. Hamsa.
Yeah. Mamelodi wanaonekana kuwaheshimu sana Yanga na kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wameposti mahojiano wakiwa wanaizungumzia Yanga kwamba si timu ambayo ni nyepesi kwa sababu ni timu ambayo imecheza finali last season na wasiibeze kwa sababu imefungwa na timu ya pili kwenye msimamo wa ligi kwa maana ya Azam. Hiyo ni uongo. Unahisi wanasema kitu cha ukweli au ni danganya toto?
Kwanza unajua hata vile tulivyofungwa ni kama kuandaa kisaikolojia. Timu ya Yanga sasa hivi bila hata kumung'unya maneno wala kuweka nanili, ndio timu bora Tanzania. Yaani kwa current sasa hivi hatuna timu nzuri ambayo inaweza ikaongoza kama timu ya Yanga. Na ndio maana tunasema da Yanga Africa hata kwenye mechi za Taifa Stars tunafungwaga kwa sababu kutuchanganya na wachezaji wengine. Ifike mahali wale Skaria atoe tamko Yanga wawakilishe taifa kama timu ya taifa. Sasa unajua kile changanya changanya especially na wachezaji wa Simba ndio wanatufungishaga. Lakini sisi tuko vizuri na tuko sawa. Na ndio maana hata Mamelodi wenyewe wanajua kwamba bwana tusiwachukulie hivi hivi. Umeona hawa ni timu bora. Na sisi kwa kupitia Engineer Hersi sasa hivi timu yetu inacheza uwanjani na kwenye akili. Achana na uwanjani na kwenda kwenye mambo ya kama wenzetu.
Kipindi cha pili. Sio kipindi cha pili mna mambo yenu.
Kama wenzetu. Hapana, hapana, hapana. Sisi vitu vinakaa, watu wanakaa, wanapanga kabisa, wanaandika bwana tuweke hivi, hapa tuaje hii, aanze huyu, hapa turudi, fanya hichi, tuweke hichi. Umeona?
Maana watu wanasema eti taulo jeusi, yani Diarra wanashangaa kwa nini taulo jeusi.
Sasa tano zinakuja. Hamna. Sasa hizo rangi tunachagua bana.
Okay.
Hizo rangi tunachagua. Kwa hivyo bana, sisi tunajiandaa, watu wanakwenda kuliburudisha taifa siku ya Jumamosi. Burudani ya taifa. Na Dodoma kama Dodoma, mechi itaangaliwa kitaifa hapa Saporito. Kimkoa tunakutana Saporito kuangalia mechi vizuri kabisa ndani ya Saporito Lounge. Umeona tuna enjoy.
Tuzungumzie kidogo kwa Pacome.
Yeah.
Pacome ameitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Maana yake mara aliwahi kuitwa ila aliitwa kwenye kikosi cha jumla, kwenye mchujo hakupita. Jana kuna mtu alikuwa analalamika, si mwingine ni Baba Levo, mwana Yanga damdamu. Anasema kwamba taifa tumechemka, kitendo cha kuto kumwahi Pacome na kumchezesha kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Unahisi tungeweza kufanya hivyo kama tulivyofanya kwa Kibu Denis ingetusaidia sana?
Kabisa. Tena unajua Pacome it's ours. Sisi ndo tumemsimamisha. Sisi ndo tumempa jina lile.
Unajua hata nani huyu wa Tetema huyu wa Mayele mwenyewe Fiston, sisi ndo tumempa heshima.
Mayele.
Ndio maana hata anacheza kule lakini moyo wake bado upo huko. Pamoja na mambo yake pamoja na mambo ya majini na nini.
Anasema mnamloga.
Lakini moyo bado uko huko.
Nyie watu wabaya.
Kwa hiyo kabisa.
Na Gwede pale haondoki. Inaonekana mna majini.
Ndio maana kwambia na Pacome sisi tumemtengeneza. Tumeweka vizuri kwa tuko sawa. Zamani sana.
Nataka uniwekee mwishoni pale, uniwekee namba 9. Niwekee namba 9 pale wa kupachika magoli. Tuko na watu watatu. Tuko na Mzinze Clement, tuko na Joseph Gwede, lakini tuko na Kennedy Musonda. Wewe unaenda na nani?
Musonda.
Kennedy Musonda.
Kenny Musonda.
Bwana bwana.
Hatari. Kenny Musonda. Jamani, kashinda.
Kwa hiyo Gamondi akupe Kennedy Musonda.
Anipe Kennedy Musonda bwana namba 9. Kabisa bwana. Hatari kabisa bwana. Tunaomba Kenny Musonda akae pale namba 9.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Na mashabiki wa Yanga mimi nawaambia muda day. Simu zipigwe kuanzia leo mpaka Jumamosi, twendeni tukienda mbele za Mungu katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu wa Kwaresma, twendeni kwa shukrani kwamba Mungu sisi tunashukuru tayari tumeshashinda. Timu ya kuongezewa maombi sana timu ya Simba, kwa sababu wale wanaokutana nao wana uwezo zaidi yao, wale ndio tuwaombee.
Wale nao nasikia wameisha bwana.
Ila sisi tuanze kushukuru.
Wale bwana wameisha.
Wala subutu wala halali.
Sababu wanasema asingeumia Aucho siku ile walikuwa watoki. Sasa si wameisha.
Wewe uje wakae waone shughuli itakavyokuwa. Kwa bwana sisi nashukuru na wana Yanga, mimi nawaambia kwamba tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ushindi tayari tushaingia.